Kushinda lolote unaotamani kulishinda. Anayesema amina iwe hivyo. Anayesema amina, pokea neema hiyo. Nasema pokea neema hiyo. Wewe sio wa kawaida. Bonga na jirani yako, mwambie unaliona jasusi. Mwambie unaliona jasusi la mbinguni. Sema tena, unamwona tajiri ajaye. Unamwona mtu atakayekaa kwenye nyumba ambayo hajawahi pambana mwenyewe, lakini akapambaniwa. Unamwona? Nasema hivi, ukisema neno hilo, Mungu anainua uzao. Mungu anainua watoto wako. Mungu anainua uzao wako. Mungu anainua watoto wako. Na mimi nasema pokea baraka. Yehova akainua watoto wako, akainua uzao wako. Wewe sio wa kawaida. Jifunze kujinenea maneno makali. Unajifunza unajinenea maneno yenye nguvu. Unajifunza unajitamkia maneno mazito mazito. Hata kama watu hawakuelewi, achana nao. Ili mradi wewe unaelewa nini unasema. Usiangalie watu wanaangalia nini, unaachana nao. Katika kujinenea kuna wapinzani wa yale unayojinenea. Kumbuka Yusufu wakati anajitamkia, wakati anaongea habari ya ndoto yake, yale maneno ndugu zake wakamchukia kwa sababu ya maneno yake na ndoto zake. Hata wewe unaweza ukachukiwa kwa yale ambayo unajinunia, yale ambayo unajinuizia, yale ambayo unajitamkia, unaweza ukachukiwa, lakini usijali, wewe pasua ukuta, watayaona mafanikio yako, wataiona hatima yako, wataiona kesho yako. Wewe sio wa kawaida. Anayenielewa sema fire. Yeah! Gonga na jirani yako, mwambie unaliona tajiri hili hapa. Mwambie unamwona mwenye nguvu huyu hapa. Mimi ndiye mkombozi wa familia, unaniona? Sema tena kwa nguvu, sema mimi ndiye mkombozi wa familia, unaniona? Piga tena kelele, sema mimi ndiye mkombozi wa familia, unaniona? Mimi natangaza wakati unasema, wale waliotumwa kwa ajili ya kuinua familia zao, mkono wa Bwana uwe juu yao, neema ya Bwana iwe juu yao, upako wa Roho Mtakatifu uwe juu yao. Mimi nakwambia watakuzuia, lakini hawataweza. Wewe endelea kujikiri maneno mazuri juu yako, Jehova atayasimamia unayoyasema. Na mimi nakutangazia kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Nasema tena, haitafanikiwa. Wewe sio wa kawaida, wewe ni yule aliyetumwa. Sema fire. Pasua. Maneno yana nguvu kuliko unavyofikiri. Unayosema yanatokea. Kuna watu hawapendi kwa sababu walishajisema, mimi ndo wa kuinuka, mimi ndo wa kufa tu, sisi ndo wa kufa. Dharau ambao watu wanakupa usikubali. Wewe sema mimi sio hivyo, mimi ni jitu moja wapo hivi. Kadri naona unavyozidi kupokea na kuyakiri na kuyaamini, yanaanza kuwa na nguvu. Kuna mahala ufiki. Hata kama ulikuwa na nafasi ya kufika, hautafika kwa sababu yamesimama. Kuna mwingine si kwa kukiri yeye, kuna mwingine, kuna watu Biblia inasema palipopambazuka Wayahudi wakajifunga kwa kiapo, wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka huyu mtu ameuawa. Yamkini kwa mahali hapa mwingine sio wewe, yamkini kuna watu mahala wamepatana, wanasema hatuli wala hatunywi mpaka huyu mtu anafeli. Leo waliopatana na sisi tumepatana, pale walipopatania na sisi tumepatania na sisi madhabahu. Kama wao wanasema hutapenya, mimi nasema wewe hutapenya. Kama wamesema utaishia pabaya, leo na sisi tumepatana. Kama Bwana yuko upande wetu, Israeli na aseme sasa. Na mimi natangaza Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana yuko pamoja na maisha yako. Bwana yuko pamoja na huduma yako. Na kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa. Leo nakutangazia, hapana uganga juu yako, wala hapana uchawi juu yako. Wacha wakusanyike. Wamekusanyika kwa ajili yako, lakini si kwa ajili yako. Wamekusanyika kwa ajili ya mauti yao wenyewe. Na mimi nasema